Bana niko Mkwakwani, anikupe hii? Ah, basi njoo keti. Kuwa huru, kuwa na amani. Kaa. Niko Mkwakwani, Tanga. Na niko na sales manager wa Eagle Motors, Mr. Jonas, niko naye hapa. Nataka kutoa elimu kwa mashabiki wa Young Africans ambao tumetoka nao Dar es Salaam na tuliwakuta hapa Tanga. Lakini pia nitauliza swali na kwa atakayepata kuna zawadi ambayo nitampatia. Sasa kazi kwao. Akipata atapata zawadi, akikosa basi itakuwa inshallah. Wewe tena unauliza mimi swali? Mimi nitakuuliza wewe swali. Nitakuuliza swali. Bana njoo kwanza tuanze na mtaalamu. Njoo ndugu yangu, njoo ndugu yangu.
Yes. Anaanza na mtaalamu.
Huyo ndo tajiri sasa. Lazima tajiri nimuite.
Yes, mwite tajiri. Mimi bwana, kwanza mimi naitwa Silver
Tajiri huyo hapa huyo.
Yeah.
Official Mume, ni mwanamume ambaye ameoa katika Yanga nzima na anakujaga na mke wangu uwanjani, yupo leo hapa.
Safi sana, tunafurahi.
Amekuja. Hebu kwanza mpatie kipeperushi kimoja kwa soka.
Amekuja, yes.
Yeah, hiki hapa kwa ajili yako hii.
Yeah.
Usafiri unao?
Gari ninayo.
Unayo. Sasa sisi tunataka wewe uongeze gari ya pili.
Ya mama.
Itakuwa nzuri sana, itakuwa nzuri sana.
Ya mabosi umeoa? Uongeze gari ya pili.
BM5 nataka.
Yeah, unapata.
BM5. Haya, muulize huyu kuhusu BM5.
Nimuulize nini? Vipi kuhusu BM5?
BM5 ni gari nzuri na naamini unasema BMX5.
Ndio.
Yeah, BM5, BMX5 ni gari nzuri, very comfortable car na luxury car.
Yes.
Na kwetu Eagle Motors tunakupa hiyo gari kwa option mbili. Option ya kwanza unaweza ukawekeza kupitia Ndinga Kibubu ambayo inakuwezesha wewe kuwekeza hela zako kidogo kidogo, umepata laki, 10,000, 200,000, milioni, kidogo kidogo, then ukimaliza tunakukabidhi gari ya ndoto yako. Najua hiyo ni moja hapo ya gari ya ndoto yako.
Yes.
Kwa sisi tumekuletea Ndinga Kibubu ili kukurahisishia kufikia hizo ndoto zako. Awali na hapo pia tunakuwezesha kwa kutoa mkopo. Tunaweza kukupa mkopo wa gari ukapata gari lako kwa njia ya mkopo, then tutakukabidhi gari lako. Lakini mbali na hapo unaweza ukalipa 50% za kwanza, then tutaanza kuproceed process nyingine kwa ajili ya gari lako, then baadaye ukaanza kulipa taratibu, tunakukabidhi gari lako.
BMX5 inaweza kawa shilingi ngapi kwa hivi sasa?
Kwa hivi sasa BM65 zinaanzia kuanzia milioni 35 na kuendelea. Inategemea, manake gharama za gari zinatofautiana kulingana na mwaka wa gari na mileage ya gari.
Bwana, mimi naishi Dar es Salaam Magomeni.
Sawa,
Nataka hii BMX5. Wewe uko wapi umesema?
sisi tupo Dar es Salaam Sinza Igesa Road.
Nataka nije kwanza na milioni 15.
Hamna shida, karibu sana.
Ila ndani ya miezi 6 namaliza.
Hamna shida bosi. Karibu sana.
Asante, nataka nimnunulie mke wangu.
Una baya.
Hiyo ni kwa ajili ya mke wangu sababu hiyo ni gari ipo chini kidogo.
Yeah, ipo chini.
Piga kelele jamani. Yes.
Wewe ndo mtu mwenye ndoa.
Yes, mimi ndo mshabiki nilooa katika mashabiki wote duniani, haswa Tanzania, mimi ndo nilooa.
Na unajivunia.
Na najivunia na kuja na mke wangu uwanjani na watoto wawili.
Ndio. Ndio. Sawa. Sasa mimi nina swali kwako.
Ndio.
Hizi unaziona hizi?
Ndio.
Hizi ni key holders.
Key holder, sawa.
Key holders ambazo hizi zinatoka Eagle Motors.
Ndio.
Swali langu mimi jepesi sana. Ukipata kwa wewe kwa sababu umeoa mimi nakupa mbili.
Ah, mashallah.
Na moja anaruhusiwa kumpa mtu anayempenda tofauti na mke wake.
Lakini mke wake kwanza, si ndio? Mke
Nitaoa mke wa pili naye tapata baada ya BM ni mke wa pili nitampa gari nyingine Vitz nini?
ukioa sasa mke wa pili.
Sababu ya kwanza.
Piga kelele, piga kelele.
Niulize swali.
Sawa. Swali langu jepesi sana.
Jepesi tulione hilo jepesi.
Jepesi sana.
Yes, sawa.
Pacome Zouzoua kabla ya Young Africans alitoka timu gani?
Alitoka Ivory Coast kule timu ya Aziz Ki.
Inaitwaje?
Timu ile Aziz Ki
Tajiri ya kusikiliza.
ASEC Mimosas.
Una baya.
Piga kelele.
Atakuwa kweli ndugu yangu.
Moja.
Una baya.
Hii ya mke wangu kwa ajili ya, ngoja niangalie kwanza. Wewe usifungue special kwa of my wife. Kwani anaruhusiwa kufungua huyu?
Fungua wewe mwenyewe.
Sasa kuta vipande vya dhahabu hapa.
Haruhusiwi.
Kio Wow.
Kiholder.
Hii inafaa kabisa kwa katika ile BMW.
Ukinunua ile X5 ile
Naweka.
Na kwa sababu kuna staili ya kuongea nayo, ukiongea nayo inakuwa.
Asante.
unazungusha hivi, unajua gari tena.
Nazungusha. Unajua hii sio kwa ajili ya pikipiki Kwa ajili ya gari Sawa.
Iko ajili ya gari. Alafu na wewe si unayo?
Mimi nakwambia wewe unaenda kumpa milioni 15 wewe ukiwa shahidi.
Na mimi nitakuja ofisini.
Mimi ninazo kwenye kibubu nampa huyu milioni 15 na utakuja ofisini kwangu. Tukiwa tunakabidhi, si ndio?
Ndio.
Safi sana.
Sawa ndugu yangu. Haya.
Hii naamini ndio itakuwa ndio hii sifungui.
Ndio hiyo hiyo zinafanana.
Haya.
Sisi tuhamia bana, ngoja nihamie pale. Naruka naenda mbali.
Mimi nimeshinda.
Anakuja hapo. Zipo nyingi, sio kama zimebaki mbili zimeisha.
Sasa ngoja mpiga picha yetu apite pale tupate picha nzuri.
Mpiga picha akae pale.
Apite hapa. Taifuni kabisa utajiri. Sasa mimi nataka kwako niende moja kwa moja kwenye swali.
Twende kwenye swali.
Kwenye swali moja kwa moja, alafu ukipata tajiri yangu hapa atakuwa shuhuda ya mimi kukupa zawadi ya kiholder.
Haina shida.
Swali langu kwako jepesi kuliko yote.
Naam.
Naomba unitajie mchezaji wa Young Africans. Mchezaji wa Young Africans ambaye msimu uliopita ameongoza kupewa mkataba wa hela nyingi kuliko wachezaji wote.
Wa mkataba wa hela nyingi na timu au kwa maana gani?
Na timu. Yaani kumuongeza mkataba ilikuwa changamoto, hela zikawa nyingi.
Stephane Aziz Ki.
Una baya baba.
Oyo.
Kwenye gari yako ile saka tundike ile.
Kama kawaida.
Na kipeperushi chako cha Ego Motors, tukirudi da tukafanya biashara.
Haina shida, asante sana.
Hapo safi.
Hapo la duniani hapo.
Hapo unyama kabisa.
Unyama kabisa, karibuni sana.
Umeenjoy.
Nimeenjoy vibaya mno.
Sawa, mimi ngoja nije kwa bidada hapa.
Mzee Magoa.
Bana, sogea kidogo, egemea kidogo. Au kidogo.
Mwaka mkae Dar basi.
Bana, ndugu yangu, kwema.
Kwema vipi?
Vipi hali?
Sikiliza basi, kwa kipango nakufahamu.
Shwari.
Salama?
Salama.
Kheri.
Shwari kabisa.
Shemeji yangu pale opposite.
Umeenjoy? Mbona kinyonge
Ah, kawaida.
Opposite kauza nyumba kamia Mbagala,
sasa?
Ah, ndo hivyo baridi.
opposite kina mwaka kina
Baridi ya Tanga.
Baridi.
Kidogo imekutikisa hivi baridi ya Tanga.
basi mimi nyumbani kwangu ndugu yangu.
Yeah.
Sawa, mimi swali langu kwako jepesi sana.
Ule ule opposite.
Ndio.
Mimi naomba unitajie mchezaji mwenye umri mdogo zaidi kwenye kikosi cha Yanga.
Pale kwa kina Mwarabu nani, Mwarabu nani? Kina Bopo.
Abu Mshere.
Bopo wapojenga Bopo anapokaa pembeni yake ndio nyumba yetu hiyo.
Nani? Mimi sijakusikia. Amesema nani?
Kwa Bopo pembeni yake ndio nyumba
Msheri.
Mshere.
yetu.
Hata sio Mshere.
Saidi Bopo ambaye alikuwa anajenga gorofa.
Sio Mshere.
Sio mimi tu nimekataa, hata wadau wamekataa bwana.
Kwa kina Kibe nakujua?
Sio Mshere.
Kibe.
Sio tu Msheri bwana.
Sasa Kibe sasa ameuza pale uwanja libada nyumba kumtole mtoto yule kauza.
Mwenye umri mdogo kuliko wote.
Sawa. Sasa pale kwa kina Kibe na katikati na Mwarabu ndio nyumbani kwangu.
Basi tumekuacha.
Kane, mkane.
Nani?
Umenielewa ndugu yangu? Kwa ndugu yangu.
Mkane.
Sasa alikuwa anasumbua nini?
Kabisa anatoka hadi hapa nikidondoka na
Hiyo hapo.
Asante.
Na kipeperushi chako hicho.
Asante.
Bana, nitolee hizo kiholda pale tumalize. Niongezee pale tajiri yangu. Ngoja nije pale. Ngoja nije pale.
Nimeuliza swali umekataa eh?
Siwezi kukataa. Ngoja zawadi zinaongezeka hapa.
Niulize. Nipe swali.
Kwema lakini. Au umechangamka?
Kwema sana. Nashukuru Mwenyezi Mungu.
Mapema sana.
Nimechangamka ndio.
Kweli.
Tunamtoa leo JKT.
Mnamtoa.
Tunamaliza kazi.
Uhakika.
Tunamtaka mpumbavu aje.
Mnamtaka?
Mpumbavu aje.
Sawa. Mimi swali langu kwako.
Ndio.
Nataka unitajie wachezaji wa kikosi chako cha Young Africans.
Namweka katikati pale hadi Aucho. Anaweka katikati. Pacome anafanya pembeni huko. Alafu katikati pale kuna Ziziki, mzee wa mashuti. Anafanya striking. Mid striker. Acha nyuma huko.
Nipangie chote.
Nakwambia kwanza kuna Diala. Alafu nyuma huko kuna jezi inacheza pale, inacheza pale. Kwanza nyuma huko kuna mtu mmoja anaitwa Mza JKT. Mzee mzima. Jobu, mwanangu mwenyewe Morogoro, Mluguru huyu. Kuna Kibwana anakaa pembeni kule.
Hiyo.
Huku pembeni Kibabage. Katikati bwana we. Anakaa mtu mmoja mlinzi. Na kuondolea leo listi. Sitaki mpaka Aucho. Nataka Ambwele. Dickson Azizi Andebwile. Simtake Dickson Job bwana nani? Dickson Andebwile akae pale. Azizi Andebwile. Sawa. Tunakwenda mbele zaidi. Tunamwacha mtoto mdogo.
Nani?
Shemeji.
Shemeji.
Anakaa pale chini pale.
Kiazizi.
Kiazizi. Tunakwenda mbele. Bwana, kuna mtu anaitwa Max anakaa pembeni. Kuna pembeni tena huko. Anatoka mtoto. Tunamweka Pacome pembeni. Mtoto mdogo Azizi nani ngoja.
Nani? Nani nikumbushe?
Mtoto ngoja.
Nani?
Mzize.
Mzize. Chukua basi.
Anamaliza. Anamalizia.
Inatosha.
Asante sana.
Haya. Pia msogee kwa bidada, ameniita muda mrefu sana dada.
Asante kwa zawadi. Asante sana.
Kwema.
Kwema.
Umechangamka?
Yaani nimechangamka, namshukuru Mungu. Na timu yenyewe imechangamka sana.
Pema. Pema.
Namshukuru Mungu.
Sasa hivi saa ngapi asubuhi tayari ushakuwa?
Asubuhi sasa hivi.
Na kamvua haka safi kabisa.
Aka mvua, aka chai nazi.
Au ushapata chai nazi?
Chai nazi tayari mapema sana.
Okay. Usafiri unanunua lakini?
Be?
Usafiri utanunua au unao?
Mimi usafiri ninao. Hiyo uko bandari.
Uko bandari. Sasa ukitaka kuagiza tena tumia Ego Motors.
Okay.
Kuna paka punguzo la bei, huduma ni nyingi, utaenjoy.
Huduma ni nyingi.
Ukikwama usajili bure bwana, umesikia tajiri azungumza hapo.
Bure. Ndio. Sawa, haina shida.
Usajili bure na vitu kemkem.
Haina shida. Haina shida.
Haya, ameacha nikuchape swali uondoke na kiholda yako moja hapa.
Haya, nisaidie swali.
Bwana kachukua hajachukua na cover yake ya juu, sawa, sio swala. Mimi nataka uniambie nitajie wachezaji wanaotoka. Chukua kwanza kipeperushi chako. Tajiri anakupa hicho. Hicho utasoma, utapelekea nyumba, utampelekea na shemeji nyumbani.
Shemeji hayupo.
Hayupo.
Alitwaliwa na Bwana. Tuendelee.
Alitolewa na bwana. Ah, basi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Haya, nitajua wachezaji wa Young Africans kwenye kikosi cha Young Africans ambao wanatokea visiwani Zanzibar.
Buda
Naam.
Sergeant Baka.
Jamaliza.
Muda tayari.
Ah, bado.
Muda thini.
Mudathiri sawa, Ibrahim Bacca sawa. Bado.
Ambao wako Yanga au hata ambao tunajua kwamba kesho kutwa wanaingia.
Wanatokea Zanzibar. Yuko Yanga sasa hivi anatokea Zanzibar. Umetaja wawili.
Sheka.
Ah, kuna mtu kakupa hiyo.
Yeah. Sio ananipa, yani mimi mara kwa sababu namchukuliaga bado ni kinda sana.
Shehani Ibrahim.
Kwa sababu bado ni kinda japokuwa anafanya vizuri, yani ni kinda.
Ni ngumu.
Ni ngumu, yani mimi binafsi najua ndio anatokea Zanzibar, lakini fikra zangu zote bado zinaenda kwenye under 20. Kumbe tayari mtoto ambaye amesha improve muda mrefu. Ila wanajua, alafu mpaka wanakera.
Mchezaji sana. Sana.
Ila hatuchezi.
Amchezi. Ah, pale pale.
NBC hatuchezi.
Sawa.
CRDB tutaenda kwa miguu.
Na mtacheza.
Kitendo cha kwenda lazima tucheze. Yaani sisi tunaenda.
Ndio.
Sisi hatunaga kipengele.
Sawa. Nimekuelewa. Bana, kwanza mpe chief kipeperushi.
Ya.
Mpe kipeperushi chief.
Hakuna ambako unanisumbua, kuna watu kama
Bana, njoo ndugu yangu, njoo ndugu yangu tumpate kiongozi. Bana vipi?
Kwanza mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema kutujalia baraka tele kufika mpaka leo.
Kwema lakini.
Kwema kabisa.
Kimeamkaje ndugu yangu?
Safi kabisa.
Mambo tele bie.
Je.
Soma kipeperushi kwanza kimeandikwaje?
Enjoy moto.
Eagle Motors wanapatikana Sinza. Kwa kama unaagiza ndinga tumia wajomba. Kuna vingi utafaidika navyo. Twende moja kwa moja kwenye swali. Msimu uliopita mchezaji gani kwenye kikosi cha Yanga aliongoza kwa magoli mengi?
Kwa sababu quality ya Yanga ni kubwa, ndio timu kubwa, sawa. Ukimtaja mchezaji nani aliongoza magoli mwaka jana, lazima utamtaja Messi wa Afrika,
Messi wa Afrika nani?
Aziz Ki.
Ule Messi wa Afrika.
Ndio Messi wa Afrika. Na ndani ya Afrika Mashariki na Kati huwezi kumfananisha mchezaji yoyote, ndio MVP wa ligi hii mpaka hivi sasa.
Yaani shemeji.
Shemeji ni MVP mpaka hivi sasa, kwa sababu ujue hili swala MVP nilitaka niliweke sawa kidogo watu wapate elimu. MVP sio mchezaji bora. MVP ni mchezaji anaolipwa mshahara mkubwa.
We.
Hii
Mimi nibishe sasa. Maoni ya si ndio dadangu? Mimi nibishe.
Kwa nenda
P ni annual value performance.
Umesikia elimu nyingine ile?
Huyu anasema ni manual value payment, si ndio? Sasa kila mtu ana tafasiri. Huyu mwishoni anaweka payment ambayo ni kwa maana ya ghali, si ndio? Performance ni mchezaji ambaye ameonyesha performance nzuri kwa mwaka mzima kwenye ligi nzima.
Sawa, mimi na swali kwako nikupe zawadi yako haraka haraka. Nitajua wachezaji wa Yanga wanatoka Morogoro. Afu shika kabisa hii.
Wanaotoka Morogoro wote wote.
Wanatoka Morogoro. Shika kabisa ukishindwa warudishie.
Kuna Misheri, Dickson Job, Kibwana Shomari. Misheri, Dickson Job, Kibwana Shomari.
Sogea karibu.
Eh?
Mwingine?
Na Kibabage.
Babake, mwingine?
Wanne.
Wanne tu.
Yuko Jobu.
Basi nakusaidia ukamaliza. Morogoro.
Mkude.
Dar es Salaam makazi tu Kinondoni. Morogoro.
Mkude.
Jonas Gerard Mkude, Moro Finest.
Nungunungu.
Bwana, shukrani sana.
Safi sana.
Sawa. Brazil wa Yanga. Sawa, bana Skolinho kamaliza. Tukawa tunagawa zawadi kutoka Eagle Motors, key holders hizi, na tumewauliza mashabiki wa Young Africans baadhi ya maswali mepesi kuhusu timu yao, na pia tumetoa elimu kuhusiana na huduma ya magari. Nafikiri nitakuwa sina la ziada bana, umeenjoy lakini mambo tele bie.
Yeah, nimeenjoy sana. Mambo tere bien, nimefurahi sana, watu wana vibe ya ajabu na hakika tutafanya kazi.
Sawa sawa.
Tunawakaribisha sana.
Lile swala la kuondoka leo bado lipo au umeligairisha?
Ah, bado lipo.
Bado lipo.
Bado lipo.
Maana kasimamia msimamo tajiri. Sina la ziada. Asante na kwaheri.